E bwana, hapa aliyesema maji yameloana amesomwa na mafuriko. Hakika moto umewaka na moto umeungua. Yes, ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakutanisha miamba ya soka kutoka ukanda wa Afrika ya Kati pamoja na Afrika Mashariki. Hawa ni Dar es Salaam Young Africans ambao wanatambulishwa katika picha hii na Mohamed Doumbia, huku FAR Rabat wakiwakilishwa na Mohamed Ali Lien ambaye watakuwa wakizima katika mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Kundi B, kundi la kifo, kundi ambalo anatabiriwa kutoka bingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo yupo National Ahli, yupo FAR Rabat, yupo Young Africans, yupo JS Kabylie. Yes, na makundi yapo vile vile ambayo tunafahamu, lakini macho na masikio ya watu wote yapo katika makundi mawili ambayo vinatoka vigogo kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Yupo Young Africans katika kundi B, lakini yupo Simba Sports Club katika kundi D. Simba Sports Club yeye akiwa na Esperance Deportivo de Tunis, akiwepo Stade Malien kutoka Mali, lakini pia akiwepo Petro Atletico de Luanda. Simba are the best and the giant club there to the group D. Lakini hapa story iliyopo ni kundi B ambalo ni kundi la kifo, na hapa tutaenda kuangalia kikosi ambacho Pedro Gonzalez atakuwa anaanza nacho katika mechi dhidi ya FAR Rabat kule visiwani Zanzibar. Kama kawaida tunafahamu GGR screen protector, golikipa ambaye amekuwa na maendeleo mazuri kuanzia misimu mitano ambayo amejiunga na Young Africans 2022 2023 mpaka hivi leo. Ukimtaja GGR umetaja dude kubwa kwelikweli, namba moja katika kikosi cha wananchi Young Africans. Ya kwa Satora in the house in the building, back to ex soldier ambaye amekaa kwa majeraha muda mrefu, siku ya kesho akiwa anatarajiwa kuanza katika kikosi au akiwa anatarajiwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wataleta ishara nzuri katika kikosi cha wananchi. Yes, this is just a prediction, lakini tunaona kabisa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior comes from Simba Sports Club to Young Africans, nyota wa zamani au kapteni wa zamani wa Simba Sports Club now akiwa katika kikosi cha wananchi na akiwa amefiti katika mfumo wa Pedro Gonzalez. Namba 3 hiyo atamaliza akiwa Dickson Job Big Brain Defender ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi misimu yote toka jiunge na klabu ya soka ya Young Africans. Yeye hakuna mashaka juu ya kiwango chake, ni brain, brain the brain. Yes, anaweza akamaliza kazi na shuhuda zote zitaonekana hapa kama aliweza kumzuia nyota kutoka Dortmund Bwana Quilas, leo anaenda kuzima dhidi ya FAR Rabat. Sergeant Baka naye pia atakuwepo katika milingoti au mstari ule wa watu wanne ambao utaanzishwa katika kikosi dhidi ya FAR Rabat. Yes, afe beki afe kipa, lakini Sergeant amerejea hapo baada ya kuwa tunafahamu NBC Premier League ana kikwazo cha mechi kadhaa kutocheza, lakini ligi ya mabingwa atakuwepo. Generation Z Generali Duke Oga Abuya yeye pia yumo na yeye atakuwepo kulinda hatima ya wananchi katika kiwango bora zaidi, dimba la chini, hold midfielder akimaliza pale na akicheza kama namba 6 mbadala wa Khalid Al Aucho, Musa Barakonte pamoja na Aziz Andabwile. Simzi Taita bana visiwa vya Zanzibar. Mudathir Yahya Bas akiwa ameshika mkonga wa simu naye akimaliza pale namba 8 kuhakikisha kuwa hakuna mbwa au mbu au kenge inaopita mitaa ambayo yupo yeye. Wanakwambia wauni mtoeni mwaneno Mr. Kirawama ndio hii ambayo anaenda kuifanya Mudathir Yahya Bas. Tengeneza formation ya watu wawili, viungo wa chini kabisa, Chachi Boys. Yes, huyu ni mtoto wa Mwamposa Osborne Maxi Mpia Nzengeli akimaliza mbavu ya kulia kama kawaida, winga namba 7 ambaye ni inverted winger, ana uwezo wa kucheza namba zote hapo kama ambavyo unakiona kiwanja, anaweza akazunguka na akafanya kazi ambayo watu wote mngetakiwa kuifanya. Eli Professor Zuzwa Pacome Peodoh, njozi inayotisha, usingizi usio kubalika kabisa, na huyu ni Mohamed Doumbia kutoka kule Jamhuri ya Czech, lakini akiwa amezaliwa Burkina Faso, akiwa na makazi yake Ivory Coast. Yes, Mohamed Doumbia kiungo cha kujimaliza, naye atakuwa pale kama shimoni, kama namba 10 ambaye inategemewa zaidi. Lakini pia mbali na hayo usisahau kama atakuwepo Andy Boba Boyeli. Hawa ndio ambao wataenda kumkaanga FAR Rabat katika visiwa vya Zanzibar. Lakini ukiangalia kabisa moja kwa moja hapa unaenda kushuhudia formation ya 4-2-3-1, yani mabeki wa 4, lakini viungo wa chini wawili, viungo wa juu watatu, huku akimalizana na Andy Boba Boyeli. Yes, tuambie wewe umeona nini au umegundua nini katika kikosi hiki na nini ambacho natamani kifanyike au mabadiliko yafanyike, lakini this is the best of the best quality formation.